Yanga, maboresho gani yanahitajika ili waweze kufika ikibidi fainali? Waendelee kusajili wachezaji wazuri, ongeza quality. Sifa zipi za watu wenye mwanya? Watu wenye mwanya, mimi nina mianya mingi. Meno yangu ndio formula imeachana achana achana, kwa na mianya mingi. Kwanza ni watu ambao wanajivunia mianya yao, hilo la kwanza. Jambo la pili ni wanapiga hatari. Kwa hiyo mimi jirani unakufumua. Tanzania imefunga goli la pili huko, imefunga timu ya wanawake Twiga Stars bao la pili.
Imefungwa. Ah, okay. Sawa.
Kwa mtazamo wako kaka, msimu ujao Simba unaionaje? Itakuwa nzuri nzuri kuliko jana. Karibu Ghalibu na talent mbali sana. Jazakallahu khairi. Napenda sana dua mimi. Napenda sana. Karibu Sikonge. Sikonge ni Tabora. Sikonge ni Tabora. Nakubali kazi yako. Jazakallahu khairi. Bro, una enjoy unavyotangaza ball. I say, hey, messages zinapita kwa wingi sasa. Aha, huku kwetu kuna banda fulani hivi tangazo game wewe hata waangalii game. Eh bwana, hiyo sasa too much jamani, inakuwaje? Nasikia kaka na wewe umesaini crown. Fire Ali, anaitwa Fire Ali, ananiambia mimi nimesaini crown, nimesaini crown. Saini crown, crown ya hapana, sio kweli. Vipi kaka Msimbazi, unahisi wewe kuna thank you ngapi? No idea, kusema kweli sifahamu. Mtu wa maana sana. Hehe, Karnidi Mlongala. Mambo vipi kaka? Niko Newala, vipi unaionaje? Ah, Newala. Hehe. Newala miongoni mwa maeneo ya maana kabisa, pamoja na Newala. Newala miongoni mwa wilaya za Mtwara za maana, ukiacha Masasi, ukiacha Mtwara mjini, Masasi, Newala inafuata. Tena Newala na wasiwasi hata Masasi imewazidi. Wewe Usma nini umelia nini? Kijana vipi? Karibu Lushoto Lukozi, tunakubali sana na zawadi tutakupa kaka. Lushoto, mtanipa zawadi kama ulizonipa watu wa Singida. Singida wamenipa kuku. Kuku wa kienyeji ni mtamu. Hatari. Aliomi, sawa. Niko Geita, vipi kuhusu Ayubu? Sasa Ayubu hijo, Ayubu nini? Kaka, siku ukipata nafasi ya kuja Mpanda kuna kilo 50 za mchele. Du, mashallah, nitumie. Nitumie. Kaka, vipi Chama kuja Yanga? Sijui. Huyo kuku ulimla wapi? Ulimla wapi? Hotelini ni ile wapi? Bro, ukitangaza wewe mechi ya Yanga mimi nakuwa sina wasiwasi. Lakini zipo mechi za Yanga nimetangaza msimu huu mimi na Yanga wamefungwa. Kilo Finest kaka, Lushoto utapata zawadi ya mbuzi. Ah, Lushoto hamna baya. Sumbawanga, karibu Sumbawanga, hiyo siji. Sumbawanga nimepata mwaliko wa Sumbawanga hapa mmoja. Wenzangu, ni Sumbawanga mtanipa nini? Wengine kuku, wengine mbuzi, wengine mchele. Sumbawanga mtanipa nini? Kati ya Yanga na ya Gamondi na ya Nabi, ipi ni bora zaidi? Zote ni bora zaidi. Ile moja ilifika finali ya Confederation, imefika quarter final baada ya miaka zaidi ya ngapi sijui. Kaka, mbona ujibu text zangu? Text za pita nyingi. Sasa text zangu ananitumia message text ananiuliza mimi Simba naondoka nani? Sasa mimi najua habari za Simba naondoka nani ndugu yangu. Umenimalizia bando langu na live yako. Pungua. Sio watu, kuna watu wanapungua hapo, kuna watu wanaingia, kuna watu wanatoka. Kaka, unajua lolote kuhusu Inonga? Nasikia kaomba msamaha mashabiki wa Simba kwa aliyoyafanya. Sasa hiyo kama kwamba msamaha ndio tungeona, ila Chama kiwango kimeshuka. Pelas sijui. Kaka, karibu hiyo. Mimi ni shabiki yako sana, huwa najisikia vizuri sana ukiwa unatangaza game ya Yanga, but karibu sana Simiyu. Maziwa kama yote. Oh, kula maziwa na tende mimi napenda sana. Kwa hiyo Sumbawanga watapewa vibuyu, sema vibuyu vya nini? Hapa na maziwa na mchele na kuku na mbuzi. Kaka sikupa.
Marius Msupa pamoja. Most fantastic. Haya, Lushoto hapa Lukozi kuna mboga mboga ambazo tuna uhakika ukikangana hiyo nyama ya mbuzi hiyo, ingawaje meno ya kula nyama sina, meno yangu mabaya mabovu, kila manyama manyama na katika katika. Mwamba kweli kweli. Nakubali kiongozi. Nani alikuwa inspire zaidi kuwa mtangazaji bora? Nani alikuwa inspire zaidi kuwa mtangazaji? Hilo la bora hilo tuliweke kwenye mabano. 2012, hapo nishamaliza form 4 hapo. Form 4 nishamaliza huko nyuma. Mimi nimemaliza form 4 zaidi 2012 nyuma huko. Nilikuwa niko Mtwara. Kijiji kimoja kinaitwa Msimbati. Kiko huko. Kulikuwa mambo ya gesi wakati ule, gesi za gesi hizi. Raia wa Msimbati wakanya vurugu kidogo, wakachoma choma gari za baadhi ya watu na vitu kama hivyo. Waja waandishi kutoka idhaa ya Kiswahili BBC, akaja na simkumbuki, akaja kufanya interview. Starting from there, aliposhuka tule baruani, kashuka kamarada, kashuka amekuja poti, wanaoji wa unavyoendesha zile conversation. Starting from there nikasema huko ndo nakutaka huko. The rest nikaenda kusoma. Joseph Nkambi, nakubali sana, vizuri. Anyway, we have almost 8 minutes. Kaka, hivi tasnia ya kutangaza mpira umesomea au mtu amekuunganisha tu? Nimesomea kutangaza mpira, nimesomea. Ieleweke kitu kimoja. Commentary ni miongoni mwa genres of journalism. Journalism ina tatu. Fomu ya kwanza tunaita broadcasting, fomu ya pili tunaita printing, fomu ya tatu tunaita digital. Printing ndio fomu ya mama kwa sababu yalianza maandishi before broadcasting. Kwa hiyo broadcast hii printing ndio fomu ya zamani zaidi ambayo ndio ya magazeti na kadhalika. Broadcasting ndio radio na television. Alafu digital ambayo tunaita so digital internet ndio masuala digital hadi tunapoongea leo hii kwenye Insta ndio hiyo form. Kwenye broadcasting kuna genres zake. Miongoni mwazo ni pamoja na sportscasting. Sportscasting ndani yake kuna journalism, I mean kuna commentary. Kwa hiyo commentary unaikuta ndani ya genres za journalism. Kwa mantiki hiyo sasa, eneo la commentary, unachojifunza unachokaa darasani kinachokusaidia ni ile kujua zile sheria za vyombo vya habari, kujua ndio tunaita media law, kujua what should I supposed to talk, kitu gani natakiwa nizungumze, kitu gani sitakiwa nizungumze. Unaweza tukasema ni kipaji tu, journalism au kufanya uandishi wa habari ni kipaji tu, kutangaza ni kipaji. Of course yes, kipaji kiko pale, lakini lazima upitie darasani ili uwe mtangazaji mzuri, kwa sababu ukipitia darasani tafsiri yake kwamba utajua kitu gani sahihi kuongea, kitu gani sio sahihi kuongea. Salome Kesi, Kesi Lady amejoin katika hii live. Kwa hiyo kukaa darasani kusoma hivyo vitu vinakusaidia kwa namna moja au nyingine kwenye kuwa free, kuwa huru, kujua kwamba hapa nikiongea hiki nimevunja sheria, nisipoongea hiki nimevunja, nikiongea hivi ninakuwa niko sahihi. Hans Raphael, mwajiliwa mpya, mtangazaji kama ni mchambuzi mpya wa Crown Media amejoin hapa. Ehe, napenda kufahamu kutambua uwepo wa waziri wa madini wa nchi Mr. Anthony Mavunde yuko hapa. Ehe, hii live ya watu wazito. Haya, kwa hiyo Swala la kwenda darasani kwenda kusoma journalism ni muhimu. Nenda darasani kusoma journalism ni muhimu sana, muhimu sana, inakujenga ile. Haya, kitu gani kingine tunataka kujua? 4 minutes. Your voice, your it's bwana. Kaka, nenda kucheck inbox, naomba unijibu tafadhali. Hey, uko EDM my brother, message ni nyingi sana. Tukauliza kitu fresh sahau. Hiki kichwa changu ni kibovu, mimi sihifadhiki kumbukumbu. Kichwa kibao. Magoli ya kichwa. Hii area balls alikuwa anapita nazo sana. Kwa sababu alikuwa anafunga sana upande wa kaskazini lango la huku, wakaanzisha kundi eneo la mashabiki wale, ili jukwaa la kaskazini la lango la uwanja wa Ramon Sanchez Pizjuan, wakaanzisha kundi la mashabiki lililoitwa Biris Norte. Kwa nini? Huyu mchezaji huyu Alhaji Momodou Njie wa Gambia, jina lake la utani alikuwa anaitwa Biribiri. Jina la utani Biribiri ni aina ya kondoo ambao wana vichwa vigumu sana, wanapatikana Hispania. Kwa hiyo akampa jina la Biribiri. Sasa ili kundi la ushangiliaji ambao lilikuwa linashangilia lile goli la kaskazini nyuma ya uwanja, nyuma ya lango la kaskazini, walijiita Biris Norte. Norte ni kaskazini, northern, Norte, north. Kwa hiyo walijiita Biris Norte, yani ni kaskazini kwa Biri, ambaye ndio yule mchezaji wa Gambia. Alikuwa anafunga sana lile goli la upande huo. Mpaka leo hilo Biris Norte ni miongoni mwa makundi mashuhuri katika kandanda ya Hispania. Litafute, inaitwa Biris Norte. Lipo katika uwanja wa Ramon Sanchez Pizjuan, uwanja wa nyumbani wa Sevilla. Kundi linaitwa Biris Norte. Na yeye aliangalia alipotokana na huyo jamaa wa Gambia Mwafrika, amefariki, alikuwa waziri, baadaye akawa waziri, hivyo hivyo hivyo. Alikuwa waziri wa Gambia, akawa amefariki dunia. Rest in peace. Historia ya mchezaji au tukio alafu linatokea ghafla na unatoa historia, imekaaje hiyo? Hiyo ni sawa sawa na kumkuta fundi wa gari, gari imeharibika hapa, afu akamwambia bwana, unaingiaje katika hii bonnet hapo, umejuaje tatizo? Yaani gari imeharibika, umejuaje tatizo? Kwa sababu tu anaishi katika hiyo maisha ya nini? Anaishi maisha ya hiyo kazi. Yaani hiyo ndo kazi yake, kwa hiyo anaishi kwenye hiyo maisha. Mimi alhamdulillah sijiumizi siku moja kabla ya mechi, sijiumizi siku mbili kabla ya mechi, siku tatu kabla ya mechi. Huwaga nafanya preparation muda mrefu. Yaani mimi muda wote tunakuwa naishi mpira. Muda wote naishi mpira. Kwa hiyo unakuwa unajua tu vitu vingi unakuwa unavijua. Kwa mfano kama hapa leo nilikuwa kwenye special project ya kusoma tu football ya Kenya. Just imagine. Kenya. Nasoma tu football ya Kenya. Hapa kompyuta yangu hii hapa. Wala sijabadilisha hapa hapa ilikuwa nasoma Kenya. Subiri nigeuze uone mfano. Hebu nigeuzie hii. Uone. Hapa. Hii hapa. Hii ni Kenya. Ligi ya Kenya hii title sponsor Tusker Premier League. Naona hizi Tusker Premier League sponsorship issues. Haya, si msimu wa mwaka 2015 wa ligi ya Kenya, ile scandal ya match fixing ya corruption iliyotokea, hizo timu zote zilizocheza zinazochukua ubingwa wa ligi ya Kenya, hii hapa timu zinatokea upande huu, Southern Northern. Umeona Kenya Premier League 2015, nataka 2015 kuna scandal ilitokea Kenya kubwa sana, ile nafikiri wengi tunakumbuka. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake football ni life. Football ni life, football ni kazi. Yaani kisha kuwa kazi tu basi maana yake unatakiwa kuifanya kwenye mazingira, kuifanya katika mazingira yoyote. Alafu kama haitoshi, sisi tumekuja katika industry tumekuta brothers wanafanya kwa level ya juu, au magodfather au malegend wanafanya kwa hali ya juu. Sasa huwezi kupita at least nawe kupata mkate kwenye namna ya kufanya vitu vya kawaida. Ile unaingia kwenye tasnia alafu unafanya vitu vya kawaida, hapana. You have to go extra mile. Unatakiwa kupush push kwa nguvu mpaka useme da, mpaka brothers waamini kwamba huyu mtu ana kitu. Hivyo kweli vitu ambavyo vipo. Mimi binafsi sikumbuki, kusema ukweli, sikumbuki mimi kama nimewahi kuomba connection yani ya maisha ya kikazi kwamba naomba unampigia brothers fulani kwa sehemu fulani, naomba connection bwana niingie hapo, naomba connection niingie hapo. Sikumbuki kama nimekufanya hivyo.
Nilikuwa naamini tu kwenye performance kwamba hata sehemu ndogo ambayo upo basi perform kwenye daraja fulani. Yaani unaisha hapo hapo padogo ambako upo hapo, unaisha hapo hapo utaonekana. Kizuri kinajiuza. Kwa hiyo ukishapush, ukipush, ukipush, omba sana Mungu, usisahau hiyo kipengele cha Mungu. Kuna watu wanajua na hawapo kwenye system. Mungu na yeye unaenda bona fresh tu. Unaweza kujua wachezaji wengi wazuri wa Kongo? Unawezaje kujua wachezaji wengi wazuri wa Kongo? Ndio hivyo, ndo kama tulivyozungumza, kwa sababu tu ya kufuatilia tu ile, yani passion tu, passion na kazi, passion na kufuatilia. Ukifuatilia tu vitu vinakuja, vitu vina flow vyenye automatic. Kwa hiyo issue tukiwa unafuatilia wa mpira wa Kongo, unafuatilia unaujua tu platform zipo za kufuatilia mpira wa Kongo. Mchezaji ambaye anatajwa anaweza kana akawa MVP msimu huu wa ligi ya Kongo ni Shavo Noya. Shavo Noya huyo midfield ya chini ya AS Maniema Union. Swabri Abubakar ananiambia mimi kijana wa bana wa Bakongo. Bakongole. Swabri Abubakar mtu wa maana kabisa kabisa, miongoni mwa watu wa maana katika industry ya football ya Tanzania. Na kimsingi miongoni mwa watu ambao huwa wananipa msaada mkubwa sana katika kazi. Unajua mpaka unaenda kufanya end product baada ya kusimulia mechi au kwenda kuongea kitu somewhere au kufanya kitu sehemu yoyote ile, basi tayari kuna watu huko nyuma walishakusaidia. Mmoja wapo ni Swabri Abubakar, experience ya kutosha kwenye football, licha kwamba ana umri mdogo, lakini amekaa Mtibwa muda wa kutosha. Wachezaji wengi wa Mtibwa Sugar wa vijana vijana wamepita katika mkono wake. Kwa hiyo amekuwa msaada, amekuwa msaada sana ise, msaada sana, mtu wa maana kabisa, mtu wa maana Innocent Msiru. Alafu nitakutafuta baadaye, kuna vitu tuviweke sawa, kuna vitu viweke sawa kidogo. Anaita Mzinga Romano. Romano ni Fabrizio Romano, si Alikamwe. Alikamwe ndo kajiita Romano, anataja waandishi wa habari ambao wanachukuliwa na nani wale na Crown. Mimi siwezi kuwa Romano kwa sababu siwezi kuzungumza mambo ya watu. Yaani mimi sipendi kuuza kunini kwanza kusema timu fulani imemsajili fulani, timu fulani imemsajili fulani. Hapana. Hapana, hiyo siwezi hiyo biashara, kwa sababu watu wanafanya vile yale mambo yao ya siri, mambo yao ya business yale ndani yake huko na kila kitu. Na mimi naweza kusema huyu bwana huyu kamsajili huyu, yuko sipo. Si criticize wanaofanya, kila mtu na interest yake fanya, lakini mimi naona haijakaa smart. Ukiona nimemposti mtu kasajiliwa kama tetesi, basi ya kimkakati. Haya, Idrisa Bandari, meneja wa Namungo Football Club, mbona ushazungumzia jambo langu huku nimeambiwa? Jambo lako gani jamani? Mimi nimetaja Namungo hapa jamani, mimi nimetaja Namungo saa ngapi? Saa ngapi mimi nimetaja Namungo hapa jamani? Nyote wa Namungo mna shida gani? Mimi nimetaja Namungo wapi? Au Ndanda? Wewe mwana kuchele, wewe Ndanda nimetaja saa ngapi hapa? Acha mambo yako wewe. Bandari, acha mambo yako. Kwanza niambie uko wapi? Uko Mtwara au uko wapi? Ligi ishaisha hii. Aha. Haya. Watu wanauliza sana kuhusu Dube. Vipi Dube, vipi Dube? Kwani Dube imekuwaje? Sijaelewa. Dube mchezaji wa Azam, kazi yake wote tunaifahamu ilivyokuwa. Sijaelewa ni kitu gani. Dube ni mtu anauliza Dube, Dube ili nini kitu gani? Niongee nini? Sijui. Idrisa Bandari Kivinje. Kivinje mfanyaje? Mbona unaandika tu maneno mawili mawili? Wewe au basi nini? Aha. Uanzishe podcast maalum tuchambulie kuhusu usajili wa wachezaji wapi. Mimi utaratibu wangu timu itangaze mchezaji wake ndo nitampost. Sio nitangaze mimi kabla wenyewe hawajaandika. Hiyo siwezi. Kwa maslahi mapana. Siwezi. Nipakiri Idrisa Bandari fika Kivinje.
tu tena, kwa bahati mbaya nenda na kirafiki, ilikuwa dhidi ya East Coast, ndio Kivinje. Tofauti na hapo jenda tena. So unaambia umefika Kivinje, Kivinje, Kivinje kuna nini huko sasa hivi? Kwani hujui kama kuonana na Hersi? Kaonana na Hersi. Nani sasa? Sumu Gito Drizzy kaka na kukubali. Appreciation. Best. Na mimi ni Mafia Finest. Ah, nakubali. Abdu Kibadu anaitwa huyo. Aha. People are coming, people are coming, people are coming. Kaka, unamjua Sheweji Faki? Eh, namjua. Namjua vizuri sana my brother. Robi Sportswear. Sinza Palestina. Mwamba kabisa. Robi Sportswear. Unajua sana kutangaza, shukrani, jazakallahu khairi. Nakumbusha striker wa Gendarmerie ya Angola. Striker wa Gendarmerie Angola, kuna Gendarmerie Angola. Gendarmerie ipo Niger na Djibouti, ndo kuna Gendarmerie, ndo nachokumbuka. Mabululu, hiyo dili ya Mabululu hiyo watu waliizusha, sio ilitokea wapi sijui. Mabululu liko Egypt huko linafunga kama nini. Adebayor kafanyaje? Rob Sportswear na brother Robi, mtu wa maana kabisa miongoni mwa watu wa maana. Na nitumie fursa hii kuambia hawa washikaji zangu 82,000, 83,000 sasa hivi kwamba fika pale kwa Robi Sportswear Sinza Palestina. Kuna tangazo moja alifanya na Hashim, la viatu. Pale ndo kwa Robi ile tangazo. Nenda kalitembelee Robi Wear Sinza na Kariakoo. Tembelea hapo ndugu yangu, hautajuta. Sasa makelele haya kwa nini?
Kwa tunakuwa lako tunaingia kama mjengo ambayo ni faragha. Sisi wastaarabu hapo.
Watu wa Tanga, watu wa Tanga, watu wa ajabu sana.
Hamna kutukani yani. Eh, kama kutukani mwanangu umefurahi au?
Tanga mimi nataka nikachukue mke, lakini watu wa Tanga wananiangusha. Umeona?
Kuna ngoja mwana anaongea.
Hamna hata ngoda hapa. Ngoda ingia hapa.
Ah,
Ah, ogopi. Hamna hata ngoda. Hao wanangu tu hao. Umeona? Aha. Rajabu Mbogo mwamba kabisa, ametajwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alikuja hapa kwenye miaka 10 daima. Hivi ilikuwa miaka 10 ile?
eh.
Kwenye miaka 10 daima damdamu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasimama akamtaja Rajabu Mbogo. Mwenyewe akasema, kaambia yeye tulia. Basi tangu katajwa na rais hakukaliki humu ndani. Hakukaliki tena.
Ushapita mwaka kaka ni hapo karibu kweli.
Hakukaliki tena. Aha. Mariam Musa Mangosongo. Kuna jina limepita pale la Mangosongo. Mangosongo ya majina ya kwetu Kilwa haya. Hii Kilwa Kaskazini. Kilwa Kaskazini kabisa hiyo.
Ujumbe nachukua Insta live ya magari bwana.
Sasa huko ndo kwa Mangosongo huko.
News.
Mambo vipi kaka? By Dito Manyama, nipo Mpanda.
Kwa kweli.
Much appreciation, mkono hapo uko na mwanao. Nipo naye hapa Sheikh Faki Suleiman Malik. Tunakufuatilia ndugu yangu. Jazakallahu khairi. Ndugu wa maana kabisa hii.